Azimio la Umoja One Kenya Coalition mnamo tarehe 17 Februari alasiri walifanya mkutano wao wa kupinga utawala wa Ruto huko Keroka, na wakiwa huko waliendelea kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alimsuta Rais William Ruto kwa kushindwa kupigania demokrasia. Kulingana na Karua, Ruto anaweka hali ngumu na hofu kwa Wakenya kwa kujaribu kunasa vitengo uhuru ambavyo vinafaa kuwa vinalinda haki za Wakenya. Nikimnukuu, William Ruto hakupigania uongozi, hata kupigania demokrasia kwa Wakenya hajui. Tunataka tumwambie siku zake zinahesabika, serikali yake inafuja mabilioni ya pesa ilhali Wakenya wanaumia. Akijibu uvamizi wa usiku wa Matiang'i, Karua alimtaka aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kusimama kidete dhidi ya vitendo vya hivi majuzi ambavyo vimetokea katika makazi yake. Nikimnukuu, nataka nimwambie Fred Matiang'i asitishwe, awe imara. Raila Odinga na sisi kama viongozi wa Azimio tutasimama naye mpaka mwisho, aliongeza. Maneno yake ya ujasiri yanajiri siku chache tu baada ya maafisa wa DCI kuvamia nyumba ya Fred Matiang'i wakitafuta picha za CCTV zinazodai kuwa uvamizi wa kwanza ulidaiwa kutokea katika makazi yake ya Karen. Karua aliandamwa na kinara wa ODM Raila Odinga, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na wengine wengi. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu. Asanti kwa kutupea sikio lako na macho yako.